Mie wabo, banataka kuniua bure, mie wabo kukesha kwa waganga wanitoero, watu wazima na mtoto mdogo, wabo wabo. Niko wapi nasema muyale.
Watu mko wapi watu?
Banataka kuniua bure, banataka kuniua bure.
Hiyo hapo nafikiri ni ngoma ambayo aliwahi kuitoa kabla ya kuachia wimbo wake na Nyagoman. Huu wimbo wa Nyago kwa upande wako unaweza ukauzungumziaje? Labda hii remix ambayo unaweza ukawa aliifanya mwisho mwisho.
Watu wanapenda sana nifanye kazi na Zuu. Na hisi ni kitu ambacho kipo kwenye ratiba zangu. Yako hivi sasa nategemea mimi kufanya kazi na Malkia ko.
Na hii labda
Na hisi watu wengi wanatamani sana nifanye naye kazi, watu wengi sana yani, sio tu marafiki, hadi mashabiki.
ikiwemo na mimi pia kwenye kujijumlisha.
Japo watu wengi wananiambia fanya kazi na Dogo Zuu. Ila naamini God ata bless, tutafanya kazi, mashabiki wakae mkao wa kula.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mimi naitwa Chance Kivuruge, mbele ya skrini ya kamera zetu yupo Huba. Tunazungumzia mziki harakati, lakini pia tunazungumzia kitu ambacho kipo kama surprise kutoka kwake. Habari yako kama kaa salama hupo?
Poa. Ndio. Upo.
Kidogo watu wamekuwa wakikumismisi kwenye kufanya vitu kama mziki. Sasa hivi tumekukuta location unashoot video ya wimbo mpya ambao umeshirikishwa na Kaizer G. Tunaizungumziaje? Labda wimbo unaitwaje?
Wimbo unaitwa Kibenteni.
Kibenteni. Kwa mnamwimbia Kibenteni au?
Ya, tunawaimbia mavibenteni wote ambao wanaume ambao wanalelewa na wanawake.
Wamefanyaje sasa kwa kuwapa taarifa?
Waache kulelewa na wanawake, maana story ya nyimbo yetu inaonyesha ni mwanamke anamdharau mwanaume ambaye anamlea.
Umeshawahi labda kupitia hivyo vitu au labda kidogo ndio utakuwa kama unavionaga kwa watu na umeamua sasa kuwaimbia?
Navionaga tu kwa watu, ila mimi sijawahi kupitia mambo haya.
Lakini kuna matamanio labda unaweza ukapenda labda siku moja uje kumlea mwanaume ukipata hela.
Hapana, mimi natamani mimi ndo nilelewe, yaani mimi ndo niolewe. So mimi nimuoe mwanaume.
Kwa utamaniki kupata hela kabisa.
Kupata hela ni vizuri, ila siwezi kumlea mwanaume. Anilee mwanaume ndo ameumbiwa kumlea mwanamke na sio mwanamke kumlea mwanaume.
Sawa, natamani kupata kwanza connection labda imetoka wapi ya kwako wewe kukutana na Kaizer mpaka kufikia kufanya hii kazi.
Hamna connection yoyote ile. Ni brother namjua, ananijua, tunafahamiana kiufupi. Kwa hiyo aliniomba collaboration. Nikaona sio mbaya tufanye kazi.
Amewahi kukutumia kabla ya wimbo wenyewe kuja kutoka au? Kwa maana kwamba labda inakuwaga ni ile msanii anaweza akawa ameshawahi kufanya wimbo, wimbo upo tayari, inakosekana tu verse ya msanii husika.
Kunitumia.
Ilikuwa ipo hivyo au labda mliingia tu studio mkachongesha beat ndio mkaanza kuimba?
Tuliandaa kwanza kabla ya yote, tukachongesha beat ndo tuka rekodi.
Sawa, kwenye kufanya kazi na wasanii ambao kidogo ndio kama wamekutangulia sasa, unaonaje experience labda ipo vipi?
Iko tofauti kwa sababu wenyewe wana experience sana kuliko sisi ambao ndo bado tunaanza kwenye muziki.
Unakuwa na vile vitu ambavyo labda pengine unaweza ukawa umevitoa kwao kama kujifunza hivi au labda
Yeah, kuna vitu vingi nimejifunza kupitia wasanii ambao wametangulia kufanya kazi kabla yangu, kwa sababu anakuelekeza vitu vingi ambavyo ulikuwa haujui. Anakuambia hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hivyo yani.
Kaizer ni mtu wa aina gani kwenye kumzungumzia kwa machache kabla ya kuja na mengine?
Mimi najua Kaizer ni mtu simple. Anathamini sana kazi yake, anaipenda pia na anapenda kuwasupport watu wengine. Yeah.
Asilimia kubwa watu ambao kidogo wanakuwa wanafuatilia muziki wa hapa kwetu jumla jumla wanakuwa na matamanio yao. Na moja kati ya matamanio yao kwa upande wa sanaa, watu wanatamaniki kuwaona wasanii wa kike wanajumuika kwenye kufanya kazi ya pamoja. Kwa nini inakuwa haitokei sana sana? Kwa upande wako labda hii unaweza ukaizungumzia kivipi?
Labda ni vile tu hatujajipanga vizuri.
Nyinyi kama nyinyi au management?
Sisi unajua msanii ndo huwaga na maamuzi ya kufanya kitu alafu ndo anashirikisha management. Management ipo kwa ajili ya kusupport na kushauri, lakini msanii ndo huwaga na maamuzi kwamba naweza nikafanya kazi na mtu fulani, mtu fulani. Alafu management ndo isupport.
Na kwa sasa kwa namna ambavyo labda unaona industry hapa kwetu inavyoenda, ni msanii gani wa kike ambaye kidogo Huba kama Huba akija kutaka kufanya naye kazi kwa utayari wake anaweza akamuapproach na wakafanya tu kiroho safi?
Mimi kwa msanii ambaye namuona anafanya kazi hapa kwa muda huu hapa kwetu ni Malkia. Yaani Dogo Zuko. Ndo mtu ambaye naona labda mtu ukijisikia kufanya naye kazi unaweza ukafanya naye kazi kwa sababu ndo yupo on top, ndo anafanya kazi.
Na mimi na marafiki, na marafiki wanakuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na kazi ambazo rafiki yao anakuwa anafanya. Imeshawahi labda angalau kutokea rafiki akakudokezea kwamba vipi unaonaje ukifanya kazi na Zuu, au labda hayo ni mawazo yako?
Watu wanapenda sana nifanye kazi na Zuu. Na hisi ni kitu ambacho kipo kwenye ratiba zangu. Yako hivi soon nategemea mimi kufanya kazi na Malkia.
Na hii labda
Kwa nahisi watu wengi wanatamani sana nifanye naye kazi, watu wengi sana yani, sio tu marafiki, hadi mashabiki.
ikiwemo na mimi pia kwenye kujijumlisha.
Japo watu wengi wananiambia fanya kazi na Dogo Zuu. Ila naamini God ata bless, tutafanya kazi, mashabiki wakae mkao wa kula. Tutafanya kazi na Dogo Zuu.
Kwa mawazo yako labda tuitegemee lini hii kazi? Mwaka unaisha.
Hivi soon tu mwaka wa wish nitafanya naye kazi.
Na ukiamua labda kufanya naye kazi, mnaweza mkafanya kazi kama ya aina gani hivi ya kutuletea?
Ya vibe.
Ya vibe, ya kuchezeka. Kwa unamuona ni mtu ambaye labda mkifanya kitu kama cha vibe mnakuwa mnaenda.
Ya.
Hao wengine ambao wanasema kwamba Zuu kidogo inabidi mtu ampitishe kwenye masuala mapenzi mapenzi, tunawaambiaje?
Kote kote anaweza. Unajua msanii inahitajika awe na uwezo wa kufanya chochote kila ni hata akisikia sasa hivi fanya rap anaweza. Kwa mimi naamini kwamba anaweza.
Sawa, tusizungumzie sana kuhusiana na collab yenu ambayo pengine inaweza ikaja kutokea kati yako wewe na Zuu, lakini tunazungumzia pia combination ambayo inaweza ikawa ipo katikati. Unahisi labda mkifanya kitu kama na hicho wewe na Zuu, kipi ambacho Huba anaweza kakileta na Zuu anaweza kakileta ili tupate ngoma nzuri sasa?
Na idea tu. Tubadilishane mawazo ili tupate kitu kizuri ambacho tukituma kwa mashabiki watakipokea vizuri.
Sawa. Asilimia kubwa watu wengine ambao kidogo walikuwa wanawafuatilia walikuwa wanapenda sana kuwalinganisha kwamba Huba Zuu, Huba Zuu. Ile namna watu kuwalinganisha kwa upande wako ilikuwa inakukosha kwa namna fulani, au labda kidogo inabidi watu waache sasa hivi vimeshapita?
Ni sahihi kwa sababu uimbaji uko tofauti na mimi siwezi kumzidi Dogo Zuu kila kitu au yeye hawezi kunizidi kila kitu. Kwa hiyo lazima kuna vitu tunatofautiana. Kuna vitu ambavyo mimi navifanya hawezi kuvifanya. Labda kuna vitu ambavyo yeye anavifanya mimi siwezi kuvifanya, lakini naamini hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya mimi siwezi. Kwa sababu ni ile ukiwa na support, ukiwa na juhudi pia utapata support kubwa. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri.
Tuzungumzie kitu ambacho kipo mpaka sasa kama trend. Sasa hivi wasanii wa Kibembe, wasanii wa Kikongo wamempoteza msanii ambaye kidogo alikuwa anaishi Kongo, anaitwa Mr. Gave. Natamani tulizungumzie hili kwa machache, labda taarifa kwa upande wako limekukuta vipi, ulikuwa wapi?
Mimi taarifa ya kifo cha Mr. Gave nilipokea nikiwa nyumbani. Kwa hiyo niliumia kwa sababu ni artist wa mziki na ameacha pengo kubwa kwa mziki wa Kongo. Kwa tumuombe tu huko aendako aende salama. Yeah.
Na ni wimbo gani wa Mr. Gave ambao kidogo unaweza ukawa uliwahi kuusikiliza kabla ya kifo chake?
Wimbo ambao nilikuwa naupenda, wimbo wake nile mie wabo, mie wabo, banataka kuniua bure, mie wabo, kukesha kwa waganga wanitoero, watu wazima na mtoto mdogo, wabo, wabo. Nilikuwa napenda sana Muyale.
Watu mko wapi watu?
Banataka kuniua bure, banataka kuniua bure.
Hiyo hapo nafikiri ni ngoma ambayo aliwahi kuitoa kabla ya kuachia wimbo wake na Nyagoman. Huu wimbo wa Nyago kwa upande wako unaweza ukauzungumziaje? Labda hii remix ambayo unaweza ukawa uliifanya mwisho mwisho.
Labda ndo alikuwa ni mausi yake ya mwisho, hatuwezi kujua Mungu alipanga nini kwake.
Na kulingana na kazi zake ambazo kidogo zilikuja kutoka hivi karibuni ambazo watu wanatafsiri kwamba alikuwa anajiimbia labda kwenye kuwaaga. Wewe pia ni miongoni mwa wale watu ambao wanaamini hivyo au labda ni tofauti?
Inawezekana kwa sababu unajua sio kila mtu ambaye anaweza kujua kifo chake, na labda yeye hakujua kifo chake. Ni vile tu alipendelea kuongea sana hayo maneno kwa sababu alihisi labda watu like hawamsupporti, au labda alihisi watu akifa ndo watamuona yeye ni wa ajabu, ni wa muhimu sana ambako wako. Ndio kwa maana kila muda alikuwa anaongelea kifo, kifo, kifo. Kwa iko hivyo.
Kwa msanii kama msanii kuanza kudokeza kitu kama na hicho kidogo inakuwa inaleta picha gani kwa upande wako kimtazamo?
Kuleta picha ni vigumu kwa urahisi kufikiria kitu kwamba anamaanisha kitu fulani. Sio kitu rahisi sana. Ya, kwa mtu unaweza kuwa unaongea hivyo ukajua anaongea poa tu kwa sababu ni msanii na wasanii kawaida yao ni kuongea. Kwa hiyo sio rahisi kujua kwamba alikuwa anamaanisha atafariki.
Sasa hivi ndo Gave ameshatoweka, watu wanatarajia kwenda kumpumzisha malaloni.
Siku za hivi karibuni. Lakini pia kitu ambacho ningetamani kufahamu kwa upande wako, labda je, ikitokea nafasi ya wewe kuhusishwa kwenye kufanya kazi kama kumwimbia hivi All Stars, kunaweza kukawa na ule utayari?
Ni sawa kama nikishirikishwa, siwezi kufanya kazi na sijashirikishwa na mtu yote.
Neno moja kwa watu ambao wanatutazama basi.
Nawapenda sana, wazidi kunifuatilia, mimi ni mtoto wenu. Najua ni vigumu sana kumwaminisha kila mtu kitu, ila naamini kupitia hao watu nitawaaminisha kwamba na juhudi ya kazi. Ya napenda kazi yangu ya muziki, pia nawapenda mashabiki zangu, waendelee kunifuatilia, wasinitupe kwa sababu mimi siwezi kuwa sahihi kwa kila kitu. Kuna vitu baadhi nakosea, na binadamu ni binadamu mzuri ni yule ambaye unamwona mtu anakosea unamuelekeza, kwa sababu kuna vitu naweza kuwa ninafanya najikuta mimi niko sahihi, kumbe na mbele ya mashabiki nakosea au mbele ya jamii. Kwa hiyo mimi napenda sana mtu ukiona nimekosea nielekeze.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.